Mkongo, huu sio muda wa kupoteza. Twende.
Basi sawa.
Sawa.
Hatoki. Hatoki. Hatoki.
Hivi mama,
Ndio mwanangu.
kitendo mnachokifanya mnakiona kiko sahihi? Mama yangu. Kweli aanze kuolewa mdogo wangu, mimi niko hapa hapa kweli mamangu? Kwa nini msifanye maamuzi? Mama. Hebu nionee huruma mimi mwanao. Kijiji hiki chote hichi kitanionaje mimi? Aanze kuolewa mdogo wangu.
Latifa, hivi kwa nini umeamua kuchukua uamuzi kama huu rafiki yangu? Umefikiria kweli?
Nilifikiria na ndio maana nikafanya yote hayo. Unajua kila mtu katika maisha ana maamuzi yake. Alafu mimi ndo najua maisha yangu ya mbele yatakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo nilifikiria na ndio maana yote nikayafanya.
Hata kama huyo mwanaume umjui. Sawa, sikatai ni wa mjini, unataka kuolewa mjini, lakini mbona mwanaume wako hapa kijijini alikuwa ni mzuri na ametulia, na ukija kuangalia mmetoka sana mbali, yani mmetoka mbali sana.
Mimi mkubwa nipo. Alafu kingine mama, Latifa bado mdogo yule. Majukumu ya ndoa hayawezi mamangu, kweli nakwambia, hayawezi, bado mdogo yule mama. Hebu nifikirie kwa upande wa pili mamangu.
Mwanangu, ile ni bahati yake, sawa? Mwache aolewe. Na wewe bahati yako ikifika nawe pia utaolewa. Alafu kuhusu Latifa sijui mdogo sijui nini, Latifa tulishaandaa kila kitu. Swala la kwenda kwa mume ataenda, na kuhusu kumfundisha kuhusu kukaa kwa mume tushaandaa watu wako tayari, watamfundisha Latifa jinsi ya kumhudumia mume, jinsi ya kukaa na ndoa yake. Ile ni bahati yake mwanangu, na wewe muda wako ukifika utaolewa. Tena umwache mdogo wako aende kaolewe.
Hata kama mamangu.
Yaani ninachokupendea wewe Zuu, unaheshimu kofia. Ndio maana nilivyokuita ukaja kunisikiliza. Safi sana. Ila sasa Zuu, mimi kama nilivyokuambia, mwenzako mimi moyo wangu hujiwezi kwako. Yaani hapa kila sekunde inayodunda jina lako tu Zuu, Zuu. Mbona nifanyia hivyo? Nataka nife na kijiba cha roho.
Ndio hicho ulichonitia.
Na mlikuwa mnaenda wote shamba, mlikuwa mna maendeleo vizuri tu. Kwa nini umeamua kubadilika ghafla?
Jariba, na ndio maana nikasema kila mtu na moyo wake, kila mtu na maamuzi yake. Umeelewa? Kwa ndo iko hivyo.
Inaonekana imekuwa rahisi sana kwako. Lakini kumbuka maisha magumu ni popote. Unaweza kaenda kuolewa mjini, ukafika kule ukakuta maisha ni magumu hivyo hivyo. Unajuaje kama huyo mwanaume anaweza kukupambania wewe?
Niangalie upande wa pili mama. Mnashindwa kumshawishi kijana anataka kumuoa mdogo wangu aje anioe mimi. Unataka izalilishe familia yetu mama? Latifa bado mdogo na mambo ya kitoto. Atamunduje ndoa mama? Ni bora mimi naelewa mwanaume anahitaji nini, mwanaume anatakiwa afanyiwe nini mama. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mamangu?
Mwanangu, Latifa mbona mkubwa? Alafu swala la shule Latifa ameshamaliza. Yupo tu hapa nyumbani anakaa hana kazi. Kwa hiyo kwa nini asiolewe? Na wewe kwa nini unamkazania Latifa kae hapa nyumbani? Mimi kama mama nasema Latifa ataolewa. Na wewe muda wako ukifika utaolewa, sawa?
Hivi wewe kikofia, yaani kuniita kote kuniambia ujinga wako, si ndio? Nilishakwambia wewe kama unanitaka mimi njoo kwetu na sio ulete tu miguu yako. Yaani uje na barua na mshenga kabisa aje kunitolea mimi barua. Uje na mshenga, sio ulete tu miguu yako aje atoe barua. Mimi ndo nije kwako. Sio kirahisi rahisi tu. Mnajua nyinyi wanaume wa kijiji hiki mnapenda sana kupenda miteremko au kamseleleko. Yaani mradi tu umemtaka mwanamke aje kwako umalize shida zako basi hauna shida tena kumuoa. Ndio maana sisi huwa tunatoka tunaenda kuolewa kijiji jirani au huko mjini, kwa sababu nyinyi wanaume wa kijiji hiki muoi mnapenda kuchezea.
Kama alivyokuwa anakupambania mwanaume wako hapa kijijini.
Jaliva, basi olewa wewe kama unaona mimi nimemkosea yule, olewa wewe. Kwani mwanamke nipo peke yangu? Ah, tusichanganyane.
Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe.
Ila Isha, Mungu amsaidie mwanaume awe ni mwanaume wa kueleweka.
Kwa hiyo mimi hauwezi kunipata mpaka unioe ndio ndakuja kwako.
Ah. Kwa mimi ile kusimamisha hapa na kupa hizi taarifa naona kama fongole tu, barua nini nini. Hivyo vitu vinahitaji process bwana. Sitafanya mdogo mdogo.
Sasa hayo mambo madogo unayosema wewe, mimi nataka yawe makubwa. Yakishakuwa makubwa ndio utakuja kwetu, sawa? Utatoa hiyo barua ndakuwa na wewe hivyo hivyo. Siwezi kuwa na wewe na huwezi kuchezea mwili wangu bila chochote. Sijui umenielewa kikofia?
Sio vizuri Zuu.
Sio vizuri eh?
Hayo mambo yanafanyika taratibu taratibu. Tunaanza kwanza kidogo na kandani, kidogo mara hivi, mara hivi, miezi kidogo imepita na barua mara ndoa.
Haya, kama umenielewa, haya, kama hujanielewa endelea kukaa hapo, usinipotezee muda wangu.
Hatoki, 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 hatoki.
Hayajui majukumu ya ndoa, atakuja kutuzalilisha.
Jamani, huyu mtoto naye ana balaa huyu.
Nieleze.
Fumba macho.
Kufanyaje?
Fumba macho.
Alafu
Wewe fumba macho, mimi nadhani nataka nikupe.
ya sawa. Haya, hapo sikuoni, nimesha kafumba.
Kweli?
So nisokomeze vidole mdomoni. Usije ukanikalawila. Hapo sikuoni.
Fumbua mdomo.
Eh?
Fumbua mdomo.
Mdomo macho.
Mdomo.
Haya.
Sio hivyo.
Eh.
We panua mdomo, sio hivyo. Ah, fumbua.
Ah. Maswala ya nani? Kumungonya mungonya bisukuti.
Eh.
Na asante sana kwa zawadi mpenzi wangu. Mimi mwenzako hivi toka nipo utotoni. Nilivyokazaliwa tu kitandani pale siku ninazaliwa nikaitishaga bisukuti.
Mm.
Kwa haki ya Mungu ninakueleza. Ndo madokita pao wakaagiza nani wakawatuma wanani wale mashangazi, haya mkanichukulie bisukuti mtoto huyo. Basi mimi hizi ninazipenda kweli. Haya.
Sawa.
Kula. Tamu.
Eh.
Basi mimi Tifa nikuelekeze.
Mm.
Mimi ninapenda sana kukufupisha mpenzi wangu jina. Maswala ya Tifa sijui nini, hayo maswala ya kabila letu hayao, sisi ndo kufupisha majina ya watu. Muuna unamuita Muu. Halafu watu unamuita Ala.
Mm.
Kama nikuite Latifa au Tifa. Mimi mpenzi wangu bwana nikuelekeze. Yaani kiukweli hapa kijijini kuna watu wanatuonea wivu mapenzi yetu. Haki ya Mungu ninakueleza. Yaani watu wanatuonea donge sisi kila unako kapita hivi. Basi hawaamini. Hizo mzitoa wapi?
Hizi nilienda muda fulani mama aliniagiza sokoni, kwa chenji ilivyobaki nikaona nikuchukulie.
Basi hivyo vya kumungonya mungonya ndo vizuri. Mwili unakuwa safi. Sasa tufanye kama unavyokafanyaga kwenye ndoa, ile ndoa kina nani, kina Zee Mohamed na kina Zee Asumani pale. Unaweka hivi alafu ndo unakula unaandisha mwenzako. Haya twende kazi. Ah, mimi kuninogea mambo haya mimi.
Sema nini unajua Kamevunda? Yaani mimi natamani siku moja Uje unioe, yani tuwe mke na mume. Si unajua mimi nakupenda.
Mimi nakuoa, mimi yani kwanza nataka nikisha kavuna mwakani, nikisha kavuna mazao ninakuoa. Na mbwa hawa si wamezaa watoto 6. Kwa hiyo kila mbwa mmoja mtoto namuuza 5,000 5,000. Itatimia hela ya barua. Sawa?
Sawa.
Hatoki. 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 Hatoki.
Mama mkubwa, jitahidi kuongea na mama. Niolewe na mimi mamangu. Eh? Kweli jamani aje aolewe Latifa. Mimi nibaki, afu mimi ndo mkubwa. Alafu kingine mama, Latifa bado mdogo. Hawezi kuhimili ndoa. Atakuja kutuzalilisha sisi mamangu. Ongea na mama atakuelewa tu mama mkubwa.
Nashukuru kwa kufunguka kwako. Ni kweli Latifa bado ni mdogo na hawezi kuolewa kwa yule mume.
Hatoki. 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 Hatoki.
Ila tu nitapigania, nitajitahidi, lazima utaolewa.
Sawa mama mkubwa, mimi nitashukuru sana. Nitazalilika kwenye hichi kijiji. Kweli aolewe mdogo wangu, mimi nipo. Nisaidie mama wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya mama mkubwa, nitafurahi.
Haya. Uwe na amani, utaolewa.
Haya. Haya mama mkubwa, baadaye.
Haya, poa.
Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke.